Vitu vichache kwa hapa tumeandaa mirathi. Tutazungumzia mambo ya maana ya mirathi, tutazungumzia aina za mirathi, taratibu zake kwa ufupi sana. Tukianza na maana ya mirathi, mirathi ni utaratibu mzima unaojumuisha ombi la uteuzi wa msimamizi, ulipaji wa madeni na jinsi gani mali za marehemu zitakavyogawiwa.
Kuna aina kuu za mirathi. Aina ya kwanza ni mirathi yenye wosia na aina ya pili ni mirathi isiyokuwa na wosia. Mirathi yenye wosia ni mirathi ile ambayo marehemu kabla ya kifo chake aliandika au kuacha matamshi ya mdomo namna mali zake zitakavyogawanywa baada ya kifo chake.
Mirathi, wosia, nitazungumzia wosia wa maandishi. Jinsi gani wosia wa maandishi ni namna ambavyo marehemu kabla ya kifo chake aliandika, lakini wosia huu huwa unashuhudiwa na watu wawili. Endapo kama msimamizi wa mirathi, endapo yule mwosia akiwa hajui kusoma au kuandika, wosia huo utasimamiwa na watu wanne. Ikiwa watu hao wanne wao wanajua kusoma vizuri na kuandika, alafu pia mwosia ataweka kidole gumba kama saini.
Wosia, aina nyingine ya wosia ni wosia wa mdomo, ambao wosia huo marehemu kabla ya kifo chake anapotokea kutoa wosia atoe mbele ya watu wanne ambao wana uwezo wa kutunza siri, ambapo wawili watakuwa ndugu zake na wawili watu baki.
Lakini tunapata taratibu za kufungua wosia kwa kifupi sana. Tukianza na kukiwa na wosia, kwanza atasajili wale ndugu watasajili kifo cha marehemu, ambapo atasajili kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya RITA, kwa hapa Kigoma iko hapo. Lakini pia baada ya kusajili, kukiwa na wosia, ni lazima ataenda moja kwa moja kufungua shauri mahakamani la mirathi, kwa sababu watakaa kikao, watamteua, ataenda kufungua jinsi gani atakavyogawa. Lakini pia mahakama itatoa siku 90, lakini kulingana na uzito wa mirathi inaweza ikatolewa siku chache. Lakini pasipokuwa na mirathi, cha kwanza pia anaanza kusajili pia kama vile vile, lakini ataenda kufungua shauri hilo akiwa na cheti cha kile alichopata RITA, lakini akiwa na muhtasari mzima wa kikao cha familia. Lakini baada ya hapo atapewa utaratibu mzima jinsi gani atakavyogawa zile mali za marehemu.
Cha kuwashauri watu ni kwamba kuandika wosia ni muhimu kwa sababu inaweza ikarahisisha kuondoa migogoro isiyo lazima